Maandalizi ya uzinduzi huo yanaendelea vizuri.
Bi Makinda amesema wakati akitoa taarifa maandalizi ya uzinduzi wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo amesema tangu kukamilika kwa zoezi hilo, wataalamu wamekuwa wakiendelea na kazi ya uchakataji wa taarifa zilizokusanywa ili kupata matokeo mbalimbali ya sensa hiyo.
Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yamekamilika na yatazinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwishoni mwa mwezi Oktoba 2022 katika tarehe itakayotangazwa hapo baadaye.
Aidha, Bi Makinda akatumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi kwa namna walivyojitoa kuhakikisha sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani na makazi ya mwaka 2022 zinakamilika.
Washukuru wananchi wote kwa namna walivyoitikia kuhakikisha sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi ya mwaka 2022 zinafanikiwa.
Sana ambao mmeofanya. Kwa kweli mmetimiza jukumu kubwa sana kwa maendeleo ya taifa, pamoja na kwamba sensa yenyewe hii ilikuwa ni tumetumia teknolojia ya hali ya juu na ni sensa ya kidijitali, lakini tasnia ya habari mlikuwa na mchango mkubwa sana.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikamilisha zoezi la kuhesabu watu, majengo na anwani za makazi kupitia mfumo wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi Septemba 5 mwaka huu. Bernard Mbonda, ZBC, Dar es Salaam.